Mimi najituma, mi niko sawa, halafu niko na pesa, niko na tushilingi twangu pia. Ukiniona siko shida, sikai shida.
Mm. Mm.
Yeah, so napenda kujiweka maisha yangu and that's why nimekuja niseme hapa naweza pata mtu ako serious. Mimi napenda uniweke smart venye ulinipata, uniweke hivyo, unikalishe vizuri, tukue watu wa kutoka kila siku asubuhi, kila mtu anaenda kutafuta zake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukirudi jioni tunapatana kwa nyumba na kutreat kama mume wangu.
Mhm. Mm.
Mtu akitaka wedding tufanye wedding. Huwezi kuja ukue nikuwe mzigo kwako.
Mm.
Niko nayo, mi ni demu jituma sana.
Mm.
Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sofia.
Unaitwa Sofia.
Yeah.
Sofia, umetoka wapi?
Komarock, Phase 3.
When huko Komara kwa Phase 3.
Yeah.
Ehe. Nyumbani ushago ni wapi?
Kule Kuria.
Ehe.
Yeah.
Kama utani moyoni yameingia na.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze. Alibox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado. Tukamwacha hapa na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa sana.
Ehe, mrembo anasalimiwanga mambo.
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sofia.
Unaitwa Sofia.
Yeah.
Sofia, umetoka wapi?
Nimetoka Kayole Komarock, Phase 3.
When mse wa Kayole huko Komara kwa Phase 3.
Yeah.
Ehe, nyumbani ushago ni wapi?
Nyumbani ni Kisii but nimelelewa kule Kuria.
Ehe.
Yeah.
Wewe ni Mkisii tumelelewa huko Kuria.
Yeah.
Sasa unaelewa lugha gani? Lugha ya mama.
Naelewa zote, naelewa zote.
Ehe.
Yeah, ukiniongelesha zote niko sawa kabisa. Yeah.
Haya, hebu salamia tu kwa lugha ya Kikuria.
Abana baito mbuya morai.
Ehe.
Yeah.
Ehe, hiyo ni Kikuria.
Yeah.
Ehe. Na Kikisi, kwani Kikisi na Kikuria zina nini?
Inakuja iko tu sawa. Yote wanayasikizana kidogo. Yeah.
Because unajua nimeona ni kama inataka kupigana kidogo hapo. Ehe. So Sophie, uko na miaka ngapi?
Mi niko na 29 years.
Uko na 29 years.
Yeah.
Do you have maybe a kid?
Yeah, I have kid.
Uko na mtoto?
Yeah.
Kijana ama msichana?
Msichana.
Uko na baby girl?
Yeah.
Ako na miaka ngapi?
Ako na 6 years old.
Ako na 6 years old.
Yeah.
Ehe. Nairobi unafanya nini?
Oh, Nairobi nashughulika na biashara tu. Mi ni mtu wa biashara, mi ni mzee wa biashara. Yeah.
Ehe, Nairobi unachapa biashara. Ehe, na pia inakubalika kujituma pia ni muhimu, si ndio?
Yeah, kabisa. Mi najituma, mi hupenda kujituma. Yeah.
Ehe. Sasa fanya hivi Sophie, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona uli inbox?
Yeah. Okay, mimi nili kuinbox because niliona unapatanisha watu wenye wako single na naona watu wana succeed that wanapatana. Mimi that's why nilikuwa nime kuinbox, so leo ndio maana nimekuja kwa show yako. And mimi venye niko hivi, okay, mi sitaki ule mzee ama mtu wa kunichezea because mimi ni mtu wa kujituma, napenda kujituma. Mi pia ni mwimbaji, napenda kutumikia God sana na mimi nataka ule mzee ambaye hatanilea kihuduma, atajali maisha yangu na ako na pesa. I need somebody who is at least amejiweza, amejiweza. Hata mi venye niko hivi nikikwambia unajiweza, hata mi niko nayo, niko nayo. Siwezi, huwezi kuja ukue nikuwe mzigo kwako. Niko nayo, mi ni demu jituma sana. Yeah.
Ehe. So uko single unataka mtu?
Yeah, nataka mtu mwenye ako serious. Yeah.
Ehe. Umekuwa single maybe for how long?
Go like 5 years, 6 years hivyo inaendelea.
6 years.
Yeah.
6 years bwana. Sophie venye uko mali safi hapo pale Kayole, Kayombo Tole. Hakuna kajamaa kashano tunapita kakafanya asks.
Okay, yeah, wanaona wengi na wananitamani wengi sana, lakini yule ambayo ako serious ndio huwa sijawahi pata, na mimi sipendi kuchezewa the way mnaniona eh. Mimi najituma, mi niko sawa, halafu niko na pesa, niko na tushilingi twangu pia yeah, so napenda kujiweka maisha yangu and that's why nimekuja niseme hapa naweza pata mtu ako serious. Yeah.
Ehe, wow. So umesema ni ile kupata mtu serious ndio bado hujapata bado.
Yeah, sijapata mtu serious. Yeah, and that's why leo niko hapa kwa hii jua. Yeah, nataka mtu serious, niko serious. Mtu akitaka wedding tufanye wedding, mtu anataka ajitume mpaka kwetu kila kitu. Although mi sina wazazi, lakini siku kule nyumbani kuna mandugu jamani. Yeah, kuna mandugu and that's why so nataka mtu kama huyo. Yeah, na mtu pia wa kujituma.
Ehe.
Yeah, nataka mume wa kujituma sana. Yeah.
Ehe. Sasa fanya hivi Sophie, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata mtu mwingine asi repeat the same same mistake.
Okay, mimi nimekuwa niki give up sana sababu napatana na mtu ananipenda vizuri na mi venye najipenda pia naangalia mtu anajipenda, tunaendeshana pamoja. Tukishaenda huyu mtu anataka kutumia. Actually mi ukitoka pale umeni promise that unanioa, tunabushi kidogo, tunabushi kidogo, kumbe huyu mtu alikuwa na nia ya kunitumia. Sasa saa hii mimi sitaki mtu wa kunitumia. Sitaki mtu wa kunitumia kabisa. So usiingie kwa inbox yangu na nitaka maybe unataka uconnectiwe na mimi na unajua unataka kunichezea. Hapana. Yeah. So sababu mimi nimepitia mengi, nimepitia changamoto mingi sana.
Ehe.
Yeah.
Ehe. So huyo alikuwa unamaanisha alikuwa anataka kukutumia ama ilikuwa tu ile ya hakuwa serious?
Yeah, hakuwa serious na anataka tu kunitumia. So yeah.
Haya, yeye ndiye alikuwa baba mtoto ama ni mwingine?
Okay, baba mtoto si yeye alikuwa baba mtoto, but baba mtoto ni ile tuli nini tu kwao. Unajua sasa yeye alinipea mimba but mi sikuwa nampenda pia vile, sikuwa nampenda. So nikaona ako na issues mingi, nikaona acha tu ni move on, but si ile tu tulikuwa tumeoana, unaelewa? Yeah, sikuwa tu kwa tumeoana. Yeah.
So ni ile hamkuwa mnapendana, kwani mlikuwa mna date na mpendani?
Okay, tulikuwa firstly okay. Ukidate mtu ile asini uko na upungufu mali fulani. Kuna time nilikuwa na challenge mingi sana. So kupata ile mna date, mnafanya nini, unaona huyu mtu huyu jamaa bwana kuna venye anakusupport. Lakini sasa ukapata kisha kuwa kimetendeka na huwezi mama, kama unataka kuwa mama huwezi taka utupe mtoto. Si ni ukweli? Kuna wale wanashika mamimba na wanatoa. Unaweza kwambia mi ni msichana lakini mi si msichana na sina mtoto, lakini kuna wale nimetupa wengi. Si ni ukweli? But sasa mi ni mama, unaona? So mi sikuwa nataka kunini. Sasa venye nilipata mtoi nikasema wacha tu ni move on. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu venye nilipata mtoi nilikuwa mtu wa kujituma, nilijituma zaidi zaidi. Huyu mtoto alifanya nijitume sana. Yeah, mpaka sasa hivi.
Haya, uko naye hapa Nairobi ama Koshago?
Ako hapa Nairobi.
Ehe, kenye unakula lazima pia akule.
Lazima kule, lazima kule. Yeah.
Ehe. Sasa fanya hivi Sophie, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka jamaa anakaa aje.
Okay, mimi cha kwanza nataka jamaa anamjua Mungu kiasi. Hata yani anamjua Mungu. Mtu anajua ambapo kwamba Mungu ndiye amemwamsha asubuhi, Mungu ndiye amempea kazi. Mtu kama huyu anaelewa Mungu. Na nipate mtu ambaye at least ananijali. Mostly mimi niko na talent. Na hiyo talent usije ukanipenda sababu uko nayo ukaikanyagie. Hiyo pia sitaki. Mimi nataka mtu atanijali, ataniweka nikuwe smart venye umenipata niko smart. Mimi nakuanga smart ever hivyo. Kila time niko hivyo. So mimi napenda uniweke smart venye ulinipata, uniweke hivyo. Unikalishe vizuri. Tukue watu wa kutoka kila siku asubuhi, kila mtu anaenda kutafuta zake. Tukirudi jioni tunapatana kwa nyumba na kutreat kama mume wangu, unaona? So unipende venye niko na uachilie kuninua talent yangu. Yeah.
Ehe. Guys maze, kama uko hapo nje, we ni mwanaume, unasikia qualification zenye Sophie anasema, unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Sophie ako sawa, ni connect. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So nimesikia unasema uko na pesa.
Yeah, niko na pesa, si eti niko na pesa zile mingi, niko na pesa. Yaani unajua ukijituma unaoneka kuwa uko na pesa. Mimi si ukiniona siko shida, sikai shida, ni utakuwa umepata mwanamke wa kujituma pia. Kuja ukiwa na yako bana, tuendelee maisha, tujenge, tuendelee tukiongeza shilingi 5 5 imetosha 10. Basi tunaongezea, tunafanya vitu vikubwa. Yeah.
Ehe. Alafu umesema we ni msanii.
Hey, mi ni msanii.
Ehe, na guys pia tunapendanga kusupport as long as we are connecting people. Ukikuja hapa pia kama we ni msanii na tuseme uko single unataka mtu tutakupea mtu na pia tunapenda kusupport wase. Sasa umetoa mangoma, uko na mangoma, uko na hit song.
Niko na hit song ambaye size okay, niko na wimbo ambaye size ni latest na naona bado nimeperform na sija naendanga kwa mikutano pale. Achilia kwa sababu kwa Yesu lazima lazima ukiwa kwa Yesu uko salama kabisa.
Haya, unaweza tuimbia maybe, alafu tuambie watu pia wakutafute.
Okay, naweza waimbia.
Guys, be ready eh? Ni kumoto, subscribe.
Leo guy. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu Zilinipata, naliona tabu na huzuni, nikaliita jina la Yesu. Ni salama, ni salama, ni salama kwa Yesu. Sawa. Sasa mwenye atanipata nitamwimbia vizuri sana.
Ehe. Guys, uko hapo nje, wewe ni mwanaume, unataka ukiingia kwa nyumba unaimbiwa vizuri, ukikula unaimbiwa, kuja bana. Ehe. So it has been good maze. Na pia kama uko hapo guys, changamka, niko hapa na Sophie, ako single anataka mtu. So pia sasa ile siku utafungua YouTube channel kama uko sawa utakuja tuone venye tunaweza kusupport, sawa?
Okay, sawa sawa. Haya.
Pia video unaweza ongea na sisi vizuri, tuone venye tunaweza kusaidia pia.
Okay, sawa sawa, asante. Yeah.
Haya, do you have maybe any last word maybe?
Okay. Mi naweza sema for now yenye nimeongea niko sawa. Niko sawa kabisa. Yeah. Sasa mi naongoja tu jamani mchumba. Yeah.
Guys, maze, it has been good. Kama uko hapo nje unasikia venye Sophie anasema. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.